Na hayo, huku taifa linapojiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya misitu kesho Jumamosi, washikadau katika sekta ya mazingira katika kaunti ya Murang'a wamejumuika kwa shughuli ya upanzi wa miti kwenye bwawa la Ndakaini, wakitoa wito kwa Wakenya kulinda vyanzo vya maji na maeneo ya kando kando ya mito ili kuweza kuimarisha uhifadhi wa mazingira. Mwandishi wetu wa habari Robert Gakure na taarifa kamili.
Kwenye ufuo wa bwawa la Ndakaini katika eneo bunge la Gatanga, shughuli za upanzi wa miti zilishuhudiwa huku washikadau mbalimbali wa mazingira na viongozi wa serikali wakijitokeza kupanda miti ya asili. Shughuli hii imeendeshwa wakati taifa linajiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya misitu kesho Jumamosi, likiwa na lengo la kuimarisha uhifadhi wa mazingira na kulinda vyanzo muhimu vya maji.
Kutoka kwenye damu hili la Ndakaini tumepatiwa maji lita milioni 10 kila siku, that is 10,000 cubic meters per day, na maji hayo ambayo tunayasambaza katika eneo hili la Gatanga.
Zaidi ya miti 2,000 ya asili imepandwa katika maeneo yanayozunguka bwawa hili, huku washikadau wakisema hatua hiyo ni muhimu katika kutunza mito.
Kama bunge ya Murang'a tuko na jukumu kubwa ya kuangalia fedha ama kugawa pesa ya kununua miche ya kupanda katika the seven constituencies.
Wahifadhi wa misitu wanasema kaunti hii sasa imefikia asilimia 27 ya misitu, wakieleza wanaendelea kushirikiana na serikali kuu kutekeleza ajenda ya kitaifa ya kuhakikisha miti bilioni 15 imepandwa ifikapo mwaka wa 2032.
Na ningehimiza wakulima wote wenye especially wamekaribia riparian areas wapande water friendly species so as to improve the quality and also the quantity of water.
Lazima kila mwananchi huu msimu wa mvua apande miti 10 kwa kila mwezi, na tukipanda hivyo bado tutaendelea kuongeza ile forest cover ambayo inatakikana.
Wanatoa wito wa kulindwa kikamilifu kwa misitu yote iliyoainishwa rasmi na serikali, wakionya kuwa uvamizi wa misitu na uharibifu wa mazingira unaleta athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.